Nimejaribu kuchunguza katika chaguzi nyingi mbalimbali, mataifa mbalimbali, nikagundua kwamba watu wanawachagua viongozi kwa sababu nyingi sana, na katika hizo sababu nyingi ziko ambazo nyingine ni za kushangaza.
Kama
Kuna watu huwa wanachagua wagombea kwa sababu ya ushabiki na wanachama wa chama yake ile ya siasa.
Na sio
Anaweza kama mkubali mgombea, ila chama kwanza anachagua. Alafu kuna wale wengine huwa wanamchagua kiongozi kwa sababu ya kuvutiwa na sera zake ambazo anakuwa anafanyaje, anazitoa. Na ndio maana kunakuwa kuna muda ya mikutano za siasa ili kueleza sera zile ambazo unakuwa unazo. Na kuna watu huwa wanachagua viongozi kwa sababu tu ya kuangalia kundi la watu wengine wanasapoti upande gani. Kamera yuko chama X, Peti yuko chama X, na mimi niende chama X kinafaa. Uko unaona?
Hiki ambacho yeye unaitwa bendera fuata upepo.
Fata upepo. Alafu kuna watu huwa wanachagua viongozi kwa sababu ya huruma.
Anamwonea huruma maskini raia, maskini huyu diwani amesema, mbona pointi yake inatia huruma sana, au huenda
Maskini huyu. Hebu nene. Hebu muone alivyo jamani, anavyopambana huyu baba ya watu. Hebu tumupe tu. Mwaka wangapi wanagombea?
anagombea anashindwaga tu.
Anaenda kumpatia kura ya tiki. Alafu kuna wale ambao wanachagua, anamtathmini mgombea presence.
Anachukua zile pointi anazichuja, anazipitisha kwenye ile nini, anazipeleka kwenye Bunsen burner.
Sio nanielewa.
Unajua Bunsen burner? Anaweka chemical humo, anachukua ile pointi ikilipuka, anachukua kwa nini imelipuka?
Na kuna watu wanachagua wagombea kwa sababu ya undugu. Ni ndugu yangu, anamchagua.
Lazima nimpe.
Na kuna wale ambao wanachagua viongozi kwa fiko fiko fio.
What is that?
Fiko fiko fio, akifika pale katika karatasi ya kura anafanya fiko fiko fio, fyoko maleke, fyoko maleke, fiko fio, inadondokea kwa mgombea X, ndo anamtilia tiki.
Haelewi. Umenikumbusha.
Ana do
Yes, hiyo tulikuwa tunafanya tukiona swali hatulielewi ile ABCD unafanya vipi? Peni itakapodondokea hapo.
Pap.
The Bantu, the Bantu.